Ilikuwa ni fungua funga ya Hormuz, mlango bahari wa Hormuz baada ya kufunguliwa kwa muda kadhaa tu, kama dakika kadhaa, siku moja tuseme, masaa kadhaa tu hivi.
Mm. Mm.
Marekani, rais wa Marekani Donald Trump akitamba kwamba mambo ni shwari.
Ndio.
Abbas Araghchi mwenyewe akatangaza kwamba tumefungua kwa muda ili makubaliano haya ambayo tunayo ya wiki mbili yaendelee, ni moja kati ya kigezo chake.
Mm.
Lakini muda mchache tu Iran wakatangaza bana, tumefunga tena.
Mm.
Mpaka sasa ukisoma taarifa mbalimbali za kimataifa hakuna meli inayopita. Weekend hii ilipita meli ya India nadhani, kalipuliwa.
Mm.
Kaona taarifa kwamba kuna meli imelipuliwa pale.
Mm. Mm.
Rais wa Marekani Donald Trump juzi, kama sio kuamkia jana ile, akatangaza kwamba wajumbe wa Marekani wanaelekea tena Islamabad, Pakistan kwa ajili ya mazungumzo mengine.
Mm. Mm.
Lakini ukisikiliza jinsi wanavyoyazungumza haya mazungumzo ya sasa, ni kana kwamba ni tunakwenda tu kuangalia mtakuja mji, kama mji mtakuja kusema nini, msiposema cha kueleweka turudi uwanjani.
Mm. Mm.
Ni kama hakuna dalili yoyote ya kwenda kusikilizana.
Yes, kwanza kama alivyosema Mtei, hoja kubwa imekuwa ni mlango bahari wa Hormuz. Na nilikuwa natazama kwa mfano, tulisikia kwamba Irani kuna yale mapendekezo yake 10. Ilikuwa ni moja, lazima kuweza kuendelea kuushikilia mlango bahari wa Hormuz kama sehemu yake ya kijiografia, wakisaidiana na Oman. Kwa hiyo meli ambazo zitakuwa zinapita pale zitakuwa zinakaguliwa na kikosi maalum cha kulinda mapinduzi IRGC, watakuwa wanakagua meli zote ambazo kimsingi zimekuwa zikipita katika mlango bahari wa Hormuz. Na kule mazungumzo ya kwanza ya kule Pakistan tukashuhudia vile vile Marekani akaenda kuzizuia, kuweka blockade katika bandari mbalimbali katika nchi ya Iran kwa kile kinachoitwa kwamba kuweza kuwazuia Iran kuto kuendelea kutoza kodi au kuchukua fedha. Unafahamu kwamba meli moja kupita Hormuz unatakiwa kulipa dola za Kimarekani milioni 2 ambazo kwa Kenya ni sawasawa na milioni 260.
260.
Kwa Tanzania ni sawasawa bilioni 5. Kwa kila meli moja ambayo inapita Hormuz dola milioni 2 kwa thamani ya sarafu ya Kenya, shilingi ya Kenya, maana ni kwamba ni dola ni milioni 260. Na hii kwa Tanzania ni bilioni ngapi? Bilioni 5.
Bilioni 5.
Sasa kwa nini kumekuwa kuna fungua funga ya Hormuz? Moja, pale sasa hivi wanalipa kwa sarafu ya yuan. Unafahamu kwamba hizi meli zote tumesema kipindi kirefu tangu vita imeanza, kumbuka yanapita 20% ya mafuta yote duniani. Inapita gesi, inapita mbolea. Kwa hiyo meli yote ambayo itapita pale ambayo imebeba gesi, mbolea, sawa, au mafuta, itaenda kulipa kwa sarafu ya yuan. Hii maana ni kwamba watu watakuwa wakienda Hormuz watahitaji kuwa na sarafu ya yuan mbadala wa dola. Hii maana ni kwamba sasa hii vita imetoka kwenye vita vya kisiasa au vya kikanda, imeingia kwenye vita ya kiuchumi. Tunapozungumzia yuan, kumbuka tunazungumzia taifa la China. Sarafu ya China inaitwa yuan, ya Marekani inaitwa dola. Sasa ukitazama vile vile katika upande wa pili, hii vita imeenda kusababisha ile global order ya kiuchumi. Kwa sababu mwanzo tunafahamu kwa mfano nchi ya Saudi Arabia mwaka 1973 iliambiwa au waliingia mkataba Petrodollar Agreement wakina Henry Kissinger akina King Abdullah kwamba tuyauze mafuta, utayauza mafuta yako kwa sarafu ya dola, alafu sisi tutakupa ulinzi. Lakini sasa masharti sasa hivi ya Iran kuna hii vita, kwanza watatumia hiyo dola milioni 2 kuweza kujenga uchumi wao, kwa sababu wanasema kwamba wameshambuliwa. Lakini bado dafu ni kwamba pale meli zinapopita za mbolea, gesi na mafuta zinalipa yuan. Sasa hivi Marekani wengi wanamlaumu Trump kwamba okay, umetuingiza kwenye vita, lakini matokeo ya vita hii inasababisha dunia sasa kutafuta sarafu, sio kuteseka, kutafuta sarafu mbadala na sarafu yetu.
Ateseka.
Umeona shida inapokuja sasa, ndio kinachoendelea sasa hivi Hormuz. Na wao Irani wamekuwa very smart, kwa sababu pale Hormuz taarifa zinasema kwamba kuna mabomu yametegwa ndani ya maji. Yaani wakiamua kufunga kweli wanafunga. Kwa sasa Trump sasa alichokifanya kune mkakati wake wa pili ni kujaribu kuzizuia bandari za Iran. Ili kwa mfano Meli ambazo zinaenda kuchukua mafuta kuna visiwa kwa mfano vya Cannes au bandari ya Basi visiweze kupita kwenda katika huko kwa mfano Bab el Mandeb, maeneo mengine.
Ndio nataka nikuulize hiyo ina impact yoyote, kwa sababu ndio ilikuwa hatua ya Marekani ya mwisho kabisa.
Sasa hii kwa Marekani, kwa sababu unajua hawa Iran, mkakati wa magharibi kwa Iran ilikuwa ni kusabotage uchumi. Sasa hizi kwa mfano pesa ambazo sasa hivi wanachukua, maana ni kwamba Ufaransa juzi nao wanataka wameenda kuongea na Iran. Ufaransa, India, Pakistani, kutazama Uturuki, China, Urusi. Wote vile vile wamekuwa wakitafanyaje? Wanaenda kulipa hizo kodi, ushuru. Mwanzo alikuwa alisema kwamba pale zitapita meli rafiki Iran. Meli ambazo zitakuwa zinahusika na Wamarekani wa Israeli watazizuia au watazilipua. Lakini sasa kutazama sasa hivi kwa kitu ambacho anachofanya Trump ni kujaribu sasa kuweza kuwazuia Iran wasiweze kujijenga kiuchumi, kwa sababu inatajwa kwamba hii pesa Iran wakikusanya kwa mwaka mmoja, sawa, itawasaidia sana kujenga uchumi wao. Sasa mkakati ambao unaofanya nchi za magharibi mtei wakitaka kupenyeza maslahi yao nchi za Kiafrika huwa wana sabotage uchumi. Ukisabotage uchumi huenda kuharibu maisha ya wananchi.
Ya wananchi.
Serikali inakuwa haipati fedha za kuhudumia wananchi. Kwa sababu ukitazama nao Iran hapo wamekuwa very smart. Kwa umeanzisha vita mwanzo watu walikuwa wanatafuta dola yako, sasa hivi watu watafuti dola. Wanachukua yuan. Unafahamu kwamba mashirika mataifa ya BRICS wana kitu kinachoitwa de-dollarization, yani kuhakikisha kwamba wanaondoa sarafu ya Kimarekani ya dola, sawa, kuna mifumo ya kimataifa ya kiuchumi. Wakaanzisha benki yao ambayo inaitwa New Development Bank, benki ya BRICS, ambayo ni mbadala wa kutazama wa IMF na World Bank, hizi ambazo zimekuwa ni taasisi za Bretton Woods Institution. Kwa sababu pale Hormuz sasa hivi kinachoendelea kwa kweli ni vita ya nini? Vita ya kiuchumi. Sasa naye ni mshindi Trump vile vile sasa hivi sasa anaamua kuweza kujiondoa kwenye hii vita, kwa sababu tukumbuke Trump mwezi wa 9 mwezi wa 10 hapa na uchaguzi wa midterm. Na mpango uliopo ni kujaribu kumfanyia impeachment. Yaani kama Democrat wakipata zaidi ya viongozi kama watano au sita hivi, unaweza kwenda kumfanyia impeachment Trump. Kwamba watapeleka petition bungeni kwamba huyu mtu alianzisha vita, ametumia fedha na maamuzi mengi ambayo ameyachukua, sawa, hajafuata nini uhalali wa kisheria au kuwashirikisha.
Hakuwashirikisha.
Kwa sasa kinachofanyika sasa hivi Trump naye kama anaanza kujiondoa taratibu kuna hivi vita, mwisho wa siku sasa aweze, kwa sababu ukiangalia inaitwa opinion poll, yani maoni ya umma mengi Marekani hawaungi vita. Mpaka jana yameongezeka 75% hawaungi mkono vita.
Hawaungi mkono.
Na unafahamu kwamba kuunga mkono vita unahitaji kupata mass support. Sio tu mtu anywe kwamba aunge mkono, hata mtu wa Buza au wa Tandale.
Na yeye aseme.
Na sio aseme, yani aunge mkono.
Na yeye aunge mkono.
Kwa sababu kule mafuta yamepanda. Kwa hiyo kama vita ingeendelea, ni kwamba kila mtu hapa duniani angemlaumu Trump. Kila mtu angemlaumu na angemchukia. Kwamba ameanzisha vita, ameua viongozi, mlango bahari umefungwa, mafuta yamepanda. Tunazungumza hapa kuhusu issue ya Kenya mafuta kupanda.
Chanzo ni huko.
Chanzo ni kwa sasa ukitazama Trump sasa hivi amekuwa na hiyo, lakini kwa kweli kwa hoja ya Hormuz ni mkakati na hii nafikiri alisema vizuri Profesa Wan wa China kwamba Trump atashinda uchaguzi, Trump ataanzisha vita, lakini Trump atashindwa vita, lakini la mwisho utaratibu wa kimataifa katika Mashariki ya Kati utabadilika.
Utabadilika.
Maana ni kwamba Mashariki ya Kati mtei haitakuwa kama ilivyokuwa, kuanzia masuala ya usalama, uwekezaji na hiyo sasa hivi hoja ya kutumia yuan mbadala wa dola.
Wakati tunazungumza kuhusiana na kufunguliwa na kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz, huenda pia hali ikawa mbaya zaidi. Nimeona tishio la Wahuthi ambao ni kutoka kule Yemen, wenyewe wanasema pia wanatarajia au wanakaribia kufunga mlango bahari wa Bab el Mandeb. Huenda na yenyewe ikawa ni hali mbaya zaidi.
Kabisa. Na kitu ambacho nafikiri Iran wanaifundisha dunia
Na hawa wanaungwa mkono na Iran.
kabisa, hao wanaunga mkono na Iran. Kitu ambacho Iran wanaifundisha dunia ni kujipanga kimkakati wa kutumia washirika wa kikanda. Kwanza kutumia jiografia. Yaani ni muhimu sana kuna uchambuzi tufahamu. Yaani leo hii jiografia imekuwa ni silaha. Jiografia imekuwa ni sehemu ya mashinikizo. Hapo tunazungumzia Mtei Bab el Mandeb Nao ni mlango bahari ambao unaunganisha bahari ya Sham na bahari ya Hindi. Kutokea kule kaskazini Yemen, huku maeneo ya kusini unakutana nchi kwa mfano Djibouti, Eritrea. Sasa pale kutazama pale ni meli takriban 12% ya mafuta yanapita pale. Inatoka kwa mfano kwa bahari ya Hindi, ina cross border kule bahari ya Sham, wanaenda katika eneo la Suez Canal kutoboa mpaka Ulaya. Sasa ukitazama nao Wahuthi pale napo wana kambi zao za kijeshi. Na silaha zao nyingi wamekuwa wakipata kwa Iran, zile ballistic na drone. Kuna unasema kwamba kama hii vita na Marekani akiendelea kufanya blockade, wao wataenda kuufunga Bab el Mandeb. Hii maana yake ni kwamba sasa inaenda kuathiri. Si kule mlango bahari wa Hormuz umefungwa, eh? Sasa huku sasa inakuja kuathiri nchi kwa mfano za IGAD, na maanisha pembe ya Afrika, Sudani yote, pwani hiyo ya Kenya mpaka ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini zaidi sana itaenda kuathiri meli ambayo kimsingi zinatoka kule China. Kwa sababu lazima pale zipite ziende wapi?
Ipite pale.
Suez Canal. Ndio maana sasa kitu ambacho Irani aliposema Khamenei kwamba nyie mnaweza mkaanzisha vita, lakini sisi tunajua namna kumaliza vita. Na ndio maana nguvu kubwa ya Iran inaweza ikawa sio nguvu kubwa ya kijeshi, lakini jiografia yake na washirika wake wa kikanda. Neno washirika wake wa kikanda wamekaa sehemu ambazo za kimkakati, kwa wao wanakuwa na upper end.
Unajua tufungue wapi tufunge wapi ili wote seke.
Ni kama wao wana ufunguo za uchumi. Kwa sababu nyesi maanisha vita, sawa, hapa meli zenu hazipiti. Tuone sasa. Nyesi maanisha vita, sawa, hapa biashara zetu hazipiti. Kwa wao kutazama wamejiposition kuna maeneo muhimu ya kimkakati. Sasa ile maeneo muhimu, kumbuka, ndio mishipa ya uchumi wa kimataifa. Mtu anaweza kauliza, kwani hiyo Bab el Mandeb au mlango bahari wa Hormuz, kwani milango bahari ipo hiyo tu? Ni kweli ipo hiyo.
Kwa mingi.
Ipo, kuna mfereji wa Panama kule Mexico, kuna Cape of Good Hope, kuna Bosporus. Lakini sasa hiyo meli yako paka kwa mfano ije kufika kwenye nchi yako inatumia siku ngapi? Kama kutoka Hormuz mpaka kufika nchi yako ilikuwa inatumia siku 7. Maana ni kwamba kizunguka inatumia siku 46 au siku 60. Je, meli za usafirishaji wataendesha kwa gharama zile zile? Jibu ni hapana. Maana ni kwamba sasa hayo mafuta mpaka kufikia wewe au mbolea itakuja kwa gharama kubwa. Kwa sasa washirika wa kikanda wa Iran kwa kweli wamekuwa ni sehemu ya msingi wa kimkakati. Moja, kuwa ni sehemu ya nguvu ya ushindani wa kimataifa, lakini la pili imekuwa ni sehemu ya udhibiti. Kwa hiyo tunajifunza ni kwamba jiografia inaweza ikawa ni silaha dhidi ya teknolojia. Kwa hiyo hii maana ni kwamba kila nchi sasa hivi ijiassess, upo kwenye nafasi gani ya kijiografia, inakupa tija gani. Ukikaa kwenye hayo maeneo ya kimkakati unaweza kutumia vipi nafasi yako ya kijiografia, mwisho wa siku uweze kuwa na upper end kuna masuala ya kimataifa.
Sawa bana, na wewe endelea kutuandikia maoni yako kupitia 0683802966. Trump na amani ni kama Mwakinyo na Dullah Mbabe, ameandika Salom Kanoni. Haya bana, asante kwa ujumbe wako. Ametuandikia hapo, lakini pia nimekuona Robert Ndauka kutoka Mburahati, Barafu, Dar es Salaam, asema tuko pamoja sana msakabari, asante sana. Anasema nimekimiss kipindi, bora mmerejea hapo leo Jumatatu, msalimie mzee wa vitenge. Yupo hapo mzee wa vitenge. Mimi ngambia mtu kitenge itakuwa brand yako. Haya, wewe usinisikilize. Abedi, niko Singida, chungu nawapata sana. Tuombe Mungu hii vita ishe, maana hata sisi huku Tanzania tutazorota kiuchumi. Ameandika hivyo, baadaye nitakupa bei mpya za nauli hapa. Nauli mpya.
Umeona sasa kazi
Nawapata nikiwa Singida. Asante sana Abedi, asante kwa ujumbe wako pia umetuandikia kupitia 0683 80 29 66. Lakini mwingine aliandika anasema anaitwa Tino Shashi kutoka Tanga. Mwanyua anasema hivi, Trump muhula wake waisha mwaka gani? Maana anaipeleka dunia kia kasi sana.
2028 na
Nahisi akitoka madarakani dunia itapoa. Anaitwa Tino Shashi kutoka Tanga. 2028.
2028.
2028 bwana anamaliza. Kwa hiyo ana kama mwaka mwingine wa kumalizia malizia, japokuwa akisha karibia karibia mwisho basi anaweza akapunguza nguvu, punguza spidi. Mambo vipi hapo studio? Mara nyingi asante sana. Mara nyingi wanauza simu watakupa simu nzuri, lakini mwenye chaji Simu hawezi kukupa nzima, lazima upewe charge fake. Tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na Supertech. Asante kwa maoni yako, endelea kutufuatilia, tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona